JMAT, maana umeanza huko mzee mpira, ngoja nikuite ubaya ubwela. Unajua matatizo ya timu zetu hizi. Sasa nyinyi ndio mmebaki, natakiwa mkusanye nguvu ya Watanzania wote wawaunge mkono, lakini mkifanya kazi ya kuwabeza wenzenu, kwa kweli na wenzenu ndio wanafanya kazi ya kuwakandamiza ili msifike, ambayo hatimaye mtashindwa. Kwa hiyo nilikuwa na shauri katika hatua mliofikia mwe wanyenyekevu sana, ili taifa zima liwaunge mkono na sio kauli za kiburi na jeuri. Huo ni free consultancy, huo ni ushauri wa bure, hujanilipa kwa ajili hiyo, ila utanilipa utakapofanikiwa. Nilikuwa nataka nyinyi mfike mpaka mwisho kule mshinde, vinginevyo na sisi tutakuwa tunakwenda pale na mabango yenu kuomba mshindwe ili tuondokane na kelele zenu. Ndugu wajumbe wa kamati ya maadili, viongozi wa JMAT ngazi ya taifa na mikoa mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Tanzania yetu, amani kwanza. Niruhusuni nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kuona mwaka mpya wa 2025, pia kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Aidha, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuijalia nchi yetu amani na utulivu, mambo ambayo baadhi ya wenzetu duniani vitu hivyo vimekuwa kama bidhaa adimu. Zipo nchi zinaitafuta amani kwa udi na uvumba, kwa gharama yoyote ile, lakini hawaipati. Amani hainunuliwi dukani. Tuzidi kuiombea nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani, ili sote tuishi bila kubaguana kwa misingi ya dini zetu, rangi zetu, makabila yetu, jinsia na vipato vyetu. Wote tujione ni wamoja, tunaunganishwa na Utanzania wetu na ubinadamu wetu. Pili, nakushukuru sana Sheikh Alhaji, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, na viongozi wenzako kwa kunialika na kunishirikisha katika ufunguzi wa kikao hiki chenu muhimu cha kamati kuu ya jumuiya yetu hii muhimu na adhimu. Mmenipa heshima kubwa ambayo kwa kweli sikuitegemea. Maana mimi nilishaondoka miaka 9 iliyopita. Kwa hiyo ikawa wenzangu wanakuja baada ya miaka 9 kualika, tunashukuru alhamdulillah, mmenipa heshima, mmeniheshimisha. Kipekee napenda kutumia fursa hii kuupongeza uongozi wa JMAT kwa kazi kubwa na nzuri mnayoendelea kuifanya tangu JMAT ilipoundwa na kusajiliwa rasmi Machi 3, 2015. Tangu kipindi hicho mmefanya kazi kubwa ya kuimarisha taasisi yenu na sasa imekuwa chombo muhimu kitaifa kilichoenea takriban katika mikoa mingi na wilaya nyingi nchini. Kwa hakika mnastahili pongezi, hongereni sana. Kwa lugha ya siku hizi mnastahili kupewa maua yenu. Ndugu mwenyekiti, wahenga wanasema usione vyaelea vimeundwa.
Mnapotizama nyuma katika historia ya jumuiya hii, utagundua kwamba iliasisiwa mwaka 2015 na waliohusika kuifinyanga au kukifinyanga chombo hiki mpaka kikaundwa, kikaumbwa mpaka kikaumbika ni Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda aliyekuwa waziri mkuu, na mie wakati ule nilikuwa ni ugomvi kati ya Wakristo na Waislamu kwa dini zao. Hauna mshindi, hauna aliyeshinda, kwa sababu hata yule aliyekufa anaamini kwamba amekufa shujaa na anaelekea peponi. Kwa hiyo kitu ambacho wakati wote tujitahidi kuepuka hayo, tusifike hapo, kwa sababu kila mmoja anasema anapigania dini yake na kwamba katika kupigana kule anga zinafunguliwa moja kwa moja. Ni kuepuka kufika hapo. Lakini hatujawahi kuwa hivyo, na wala sio mwenendo wa Tanzania kugombana kwa dini. Sisi ni ndugu, na ndani ya familia moja kuna Wakristo, kuna Waislamu. Ndiye babu yangu yule Muislamu, lakini kaka yake Mkristo, ni babu yangu kachagua. Hata na yeye wanawe wako Waislamu na wako Wakristo. Sasa wanakwenda kwenye dini ya baba mdogo. Sasa kila mtu anachagua, hatubaguani. Hatuwezi kusema kwamba wewe sasa umekuwa Mkristo basi hapa kwetu nyumbani huko, kwa sababu sisi ni Waislamu usije. Hatufanyi. Lakini tukijenga chokochoko za chuki za dini, hata ndugu watachukiana, hata ndugu watauana. Wakristo na Waislamu wanaishi nyumba moja, nyumba ya vyumba vinne, nyumba ya vyumba sita, watu wamepanga pale, chumba hiki yuko Mkristo, chumba hiki yuko Muislamu, wanaishi pamoja, wanakula pamoja, wanashirikiana kwa mambo mengi ya kijamii. Ikimkuta huyu, wote wako pamoja. Hata majirani, nyumba moja ya Wakristo, nyingine ya Waislamu, ikimkuta huyu wanakusanyika wote. Utakapokwenda pale kwenye msiba, sio kwamba pale kwa sababu amekufa Mkristo pale utakuta Wakristo tu, hapana. Na Waislamu majirani zao wako. Anapopata msiba Muislamu na Wakristo majirani zao wako. Hii ya kujaribu kupandikiza chuki ya dini, faida yake ni nini? Mpaka mfike mahali mnauana. Lakini watu wanaoana, sitaki kuuliza wangapi Waislamu wanawake wa Kristo na wangapi Wakristo wanawake Waislamu, mpaka wanazeeka. Hakuna kwenda kubariki ndoa. Kila mmoja akiamka asubuhi Ijumaa anakwenda msikitini, mwingine Jumapili anakwenda kanisani. Wamezaa, wana watoto na wanaendelea kuishi. Hayo ndio maisha ya Watanzania. Sasa ilikuwa inataka kupandikizwa sumu ambayo si maisha yetu. Lakini tukaona sisi kwenye serikali wajibu wetu ni Kuwa yale ya Kiislamu. Anayetumia televisheni yake kuchochea, tunaambia wewe televisheni yako tumeizima. Anayetumia redio kuchochea, wewe redio yako, blog yako tumeizima, gazeti lako tumelifunga. Hayo yako ndani ya uwezo wetu. Tukimgundua na yule anayechochea, tunaambia basi hebu kwanza nenda kapumzike kidogo, maana unapata tabu kidogo ya kuishi kwenye jamii. Tutakupatia mahali pazuri pa kwenda kupumzika, maana ukiwa na jamii kukaa nje huku kuna kusumbua wewe. Hiyo na kutokana na ule ukweli kwamba wanaishi nyumba moja, wale wale wanaishi pamoja, wanashirikiana kwa kila kitu, ndio maana wakajenga ile tabia kwamba nikiwa na kuku mie jioni nitamtafuta Abdalla nichinjie, ili nisile peke yangu. Nitakapokuwa na shughuli ya ndoa, ya msiba, kwenye msiba ule, kwenye ndoa watakuja na Waislamu. Nisifanye kazi pale kusema jamani, kuna Waislamu hapa, nyama yenu hapa haipo, au upande ule kuna nyama ya Waislamu, upande huu kuna nyama ya Wakristo. Si tabia yetu, si tabia yetu. Sasa kulikuwa na watu wanajaribu kutengeneza kitu kipya, lakini utakitengenezaje kitu kipya? Kwa sababu ndani ya jamii hiyo wamo Wakristo na Waislamu. Hapo wanapoishi wanaishi Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo nikasema haya tunakopelekwa huku si na viongozi wa dini walikuwa categorical kwenye hilo. Nakumbuka wakati pale tulipokuwa Ikulu, kuna mchungaji mmoja akasema, Rais, kwa nini usitoe agizo kwamba na Wakristo nao wanaweza kuchinja? Nikamwambia siwezi kutoa agizo hilo kwa sababu utaratibu huu haukutengenezwa na Waislamu. Utaratibu huu haukutengenezwa na serikali, si amri ya serikali, si maagizo ya rais. Jamii yenyewe ikakubaliana waishi hivyo. Walipokubaliana huko, pengine hata mimi sijazaliwa, hata baba yangu hajazaliwa, maana baba yangu alizaliwa 1913, naye ameyakuta. Babu yangu 1890 si huko, naye ameukuta utaratibu huo. Leo nitokee mie rais sasa nasema haya, kuanzia leo nikamwambia haiwezekani. Lakini Mkristo anaishi kwenye nyumba yake mwenyewe na ana hakika kwamba chakula kile anakula yeye mwenyewe, si anachinja mwenyewe. Lakini pale anapoona kwamba niko kwenye nyumba ya vyumba 6 na mtoto wa jirani naye anaweza kuja kula, siwezi kumwambia usile, anamtafuta. Kwa hiyo nikasema jamani, hilo mimi huko msilipeleke. Ni utaratibu jamii yenyewe iliutengeneza. Kama ipo siku jamii itaona hakuna haja ya kuendelea na utaratibu huo, jamii yenyewe itabadili, lakini sio amri ya serikali. Baada ya kukutana na viongozi wa dini Wakristo na Waislamu, kwanza tulianza kwa makundi yao peke yao. Tukaona sasa ni vizuri Fanye mkutano wa pamoja, waunganishe wote, wakae pamoja, wazungumze haya. Mazungumzo hayo na mashauriano hayo tuliamua tuyafanyie pale White Sands Hotel, na Sheikh Alhadi amegusia pale tu, sio kwamba walizungumza yale mnayoona mazuri, lakini pia walipeana uhuru wa kuzungumza hivi, na nyie mnaona sisi kuna mabaya gani? Nyinyi Wakristo mnaona kuna mabaya gani kwa Waislamu, na nyinyi Waislamu mnaona kuna mabaya gani kwa wenzenu wanayowafanyia ambayo mngependa haya. Mkutano ulikuwa mzuri, mimi nilikwenda nikaufungua tu kuweka msimamo, na msimamo wangu nasema kwamba tunataka Watanzania waishi kama walivyokuwa wanaishi miaka yote. Kristo na Waislamu hawabaguani, wanaishi pamoja, wanatafuta hili tukifanya mwenzetu litamkarahisha, hili tukifanya mwenzetu hivi, basi na mambo yamekuwa. Kwa hiyo mkutano ukawa mzuri. Namshukuru sana Mheshimiwa Pinda, yeye alikuwa nao bega kwa bega katika kipindi chote cha mazungumzo yake akiwa waziri mkuu, na majadiliano yoyote ilidhihirika tu kwamba haikuonekana sababu ya kufarakana. Kama alivyosema nadhani katibu mkuu au amesema Sheikh Alhadi, aliyekuwa Muislamu atabaki kuwa Muislamu, aliyekuwa Mkristo atabaki kuwa Mkristo. Sasa utafanyaje? Kuna namna ya kuwabadilisha? Utawachinja? Huwezi kuwachinja. Lazima mtengeneze utaratibu wa namna ya kuishi, kuishi pamoja kwa amani, kwa kustahiana, kwa kuvumiliana, na ndio imekuwa maisha yetu. Ndipo majadiliano hayo ilipoonekana hekima ya kuwa na jumuiya, kwamba isiwe wamekutana pale mara moja kwa sababu limetokea hili tatizo, basi wanaachana, kila mmoja anakwenda kwake, lugha ya shemeji zangu kule Lindi kule, wanamwagikana. Anajua anachotumia kule shemeji zangu kumwagikana, kwamba wakishamwagikana pale, kila mmoja anarudi kwake. Kariakoo mtu alikuwa anarudi Iringa na teki yake, na wengine huku, Mufti anarudi Kinondoni. Sema hapana, tukiwa tumekutana alafu tukawachana, hatutengenezi msingi wa kutafuta jawabu la kudumu. Tengeneze chombo ambacho kitatupa nafasi ya kukutana mara kwa mara, kuzungumza. Katika kuzungumza tunaelewana, tunatambua kumbe bwana, hofu tulizokuwa nazo hazipo. Ubaya tuliofikiria kwamba uko kwa upande ule, kumbe haupo, kwamba kuna mengi ya kuwa pamoja kuliko kuwa na mengi ya kutofautiana. Kwa hiyo ndipo hekima ikaonekana isiwe mkutano wa kumwagikana, ila uwe ni mkutano wa kuendelea kuwa pamoja. Na ndio hekima iliyoizaa jumuiya. Nafurahi kuona kwamba toka jumuiya imeundwa imeendelea kufanya kazi kubwa na kazi nzuri Kana ya kudumisha umoja, amani na mshikamano. Alimuua, lakini ndio sasa kayapata wapi haya? Kwa sababu ameangalia kwenye andiko, watu maarufu, watu wa siasa, inaonekana kwamba ni mzee wa zamani, sawa basi, lakini dingi bwana naye taabu. Sasa nasema tuna kipindi kigumu katika malezi, hayana ufundi kwa kweli, lakini tusikate tamaa, tuendelee sasa kufanya kile ambacho unaona kwamba kinaweza kuwa na manufaa kwa watoto wetu ili tulee jamii. Jamii siku hizi haioni haya kuzungumzia kulipiza kisasi, kumwaga damu, kutiana vilema, kudhulumiana, kufarakana. Haya ni mabadiliko yasiyokuwa na afya, hayana tija. Karibuni nchi yetu kana vita vya utekaji, kushambulia watoto. Nimeona jana juzi kwenye tangazo kuna mwana mmoja kule Magara sijui ametoa picha za wanawe wawili hizo, hawaoni tu. Sasa hizi changamoto hizi tunahitaji kuhubiri amani, serikali iendelee kupambana. Nachosema tu kwa ujumla, endeleeni kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukabiliana na changamoto zilizopo. Mmeeleza changamoto zenu, mmesema nizifikishe kama nikipata nafasi, maana sio rahisi kupata nafasi kwa rais. Nimekuwepo mie, najua, lakini siku nikiambiwa hebu njoo kakangu tushauriane hivi, basi na yenu nitayachomekea. Msiniulize kama nimeafikisha au sijafikisha. Kama amefika matokeo mtayapata. Kwa sababu nikipata nafasi nitasema, lakini na nyie mlezi wenu ni mjumbe wa kamati kuu. Kamati kuu anakutana kila baada ya miezi 2 na mwenyekiti rais. Kimwambia yule rahisishaji kufika kuliko mimi nitoke Msoga kwa safari ya kwenda kumwona Mheshimiwa Rais. Lakini nimewasikia na pole, endeleeni kutafuta majawabu ya matatizo yanayowakabili, na pale mliposhindwa tafuteni njia mbalimbali. Mimi mmenisimulia, na mimi nikipata nafasi nitanunua. Well, endeleeni kutumia kofia ya uongozi wenu wa dini kujenga imani kwa watu wetu, kujenga kutenda mema miongoni mwa wanakondoo na wachunga. Nyamazisheni maovu yasiendelee kufanyika na damu zisimwagike. Watu wabaya wasiache kutumia mwavuli wa dini kueneza chuki na kuchochea mifarakano katika jamii, na tusiweke, lazima tujitahidi kuhakikisha kwamba maovu yanaendelea kupitia kazi yenu nzuri na kwa ushirikiano na serikali na watu wema katika jamii kama vile viongozi wa kimila, tunapata matumaini kwamba mwelekeo wetu ni mzuri na huku mbele tunapokwenda matumaini yapo. Kama nilivyosema, sio kazi rahisi, lakini wanasema it is tough but the tough gets going. I believe you guys are tough enough.
Taendelea kupambana. Baada ya maneno yangu mengi hayo, sasa niseme kwamba nawashukuru tena kwa kunialika, nawatakia mkutano mwema utakaojenga Tanzania iliyo njema zaidi. Tanzania yetu, amani kwanza. Asanteni.
Nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.